Kuna pimple ilitokea hapa, ikaanza kugrow pole pole. So ilikuwa ili take time kugrow, ilikuwa inatokea kadogo kadogo. So ikaanza kuniletea, bado nilikuwa napata pia tonsils. Nikaanza ku nosebleed, bado naenda hii hosi, naambiwa ni malaria, hii ingine ni TB, hii ingine ni. Ikafika point juu ya kupewa dawa mingi, nikapata sasa ulcers. Unaona? Juu naenda hapa wananipea hii dawa sio hiyo, naenda hapa wananipea hii dawa sio hiyo. Sasa ikaniletea ugonjwa ingine. So wakajiambia venye walipata niko na ulcers, wakasema ni ulcers. Hawakujua bado ni nini. So nikiwa class 8, after nimeenda hizo nini zote, wakaona ni ulcers na wakakimbia nayo. Sikuwa na pressure, mimi nasikiza tu. Akasema so tukuwe na nguvu, tusiwaze sana kitu anaenda kutuambia, cause ita take time tu kiasi ndo nipone. Mimi nikamwambia
Si basi tuambie ni nini hiyo?
nini hii yenye inafanya ufeel ngumu kusema.
Huyu Charles yuko na cancer.
Charles. No.
Mi jina cancer, vile nilisikia niko na cancer, nilisikia tu kila kitu imetulia, hata kelele sikuwa nasikia hata watu wakiongea. Kwanza nilipumua, nika process, wa niko na cancer. Nakumbuka hii time nilienda kugotea pete ya kuzo yangu.
Sasa Stacy, huyu ni Chalo, kuza yangu. Chalo, huyu ni Stacy.
Sasa mimi nikaenda kumsalimia, akaona mkono wangu iko black, akaniangalia mpaka kucha, akaniangalia huku sikuwa na eyebrows, nywele inakaa sijui aje. Aya, akaniangalia akauliza kuzo yangu, ile kunipima kutoka chini mpaka juu,
Mbana huyu?
Hey, Stacy. Stacy.
ati nini mbaya na huyu? Manze ilifanya ni feel, nilifeel sasa hivi ndo watu kila mtu ananichukua.
Ah, iza bro.
Mimi hadi nikaa naweza ambukiza mtu hiyo cancer, nikaa naweza, yaani nilifeel vibaya.